Hello na karibu katika kipindi hiki cha Kadesha TV kikukuletea elimu inayohusu habari ya afya, lishe pamoja na usindikaji wa vyakula mbalimbali. Sasa siku ya leo tunaenda kuangalia jambo moja. Siku ya leo tunaenda kuangalia ni athari zipi ambazo hujitokeza hasa kwa wakina mama walio katika umri kuanzia miaka 15 mpaka miaka 49. Tunasema hiki ni kipindi cha umri wa uzazi. Sasa kama ni umri wa uzazi, kwenye masuala ya lishe tunawashauri kitu gani? Tunasema katika kipindi hiki cha uzazi, mama uliye katika umri kuanzia miaka 15 mpaka 49, basi ni muhimu sana upate chakula chenye virutubishi vya kutosha, kwani kupata chakula chenye virutubishi vya kutosha kitakusaidia makuzi ya mtoto wako ambaye yuko tumboni. Kukosa chakula chenye virutubishi vya kutosha hupelekea kupata matatizo kadhaa. Na matatizo hayo ndiyo ambayo tunaweza kuangalia leo ili uweze kutambua na mwisho wa siku basi uzingatie habari ya lishe. Lishe ni muhimu sana kwa afya yako na afya ya mtoto pia. Karibu, usiondoke. Okay, tatizo la kwanza ambalo huwakumba wakina mama wengi walio katika hali ya ujauzito endapo wanakosa chakula chenye virutubishi vya kutosha, tatizo la kwanza ni kujifungua au kupata watoto au kuzaliwa kwa mtoto mwenye uzito pungufu. Hapa tunaangalia uzito. Hapa mara nyingi tumesema mtoto ambaye anazaliwa katika uzito ambao ni sahihi zaidi, ambaye hana matatizo yoyote, basi anatakiwa awe na uzito kuanzia kilo 2.5 kwenda juu. Lakini kama utapata mtoto mwenye uzito pungufu wa kilo 2.5, basi ujua kabisa tatizo lako lilikuwa ni ukosefu wa lishe sahihi, lishe yenye virutubishi vya kutosha. Kwa hiyo kuepukana na tatizo hili basi ni muhimu sana na ninakusihi sana uweze kupata chakula chenye virutubishi vya kutosha. Kwa kufanya hivi basi utakuwa umetengeneza uzito mzuri wa mwanao aliyoko tumboni na mwisho wa siku mtoto wako kujifungua na uzito sahihi unaokubali. Tatizo la pili ambalo huwakumba kina mama wengi ni njia ya uzazi kuwa ndogo wakati wa kujifungua. Tatizo hili ndugu zangu husababishwa na upungufu wa virutubishi vya kutosha kwenye chakula ambacho umekuwa ukitumia kwa kipindi chote cha ujauzito wako. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia lishe sahihi wakati wa ujauzito. Ili unapopata lishe sahihi, unatakiwa ujue kabisa kwamba hata njia ile ya uzazi inaenda kuimarishwa vizuri. Kwa hiyo watu wote ambao wanapata lishe vizuri huwaondolea tatizo hili wakati wa kujifungua na njia zao kuwa nzuri na kujifungua salama. Kwa hiyo ni muhimu sana na kusiwe mama, zingatia lishe sahihi. Athari zingine ambazo hujitokeza ni kuzaliwa kwa mtoto kabla ya wakati, na hapa watoto hawa tumekuwa tukiwaita njiti. Watoto hawa hupatikana au huzaliwa endapo tu mama atakosa chakula chenye virutubishi. Asante kwa kunisikiliza. Kwa leo sina la ziada, naishia hapa na nikukaribishe tu kama utakuwa na mawazo, maoni, basi uweze kucomment hapo chini ili niweze kusoma na kuweza, kama ni maswali basi niweze kujibu, na kama ni maoni kwa maana ya kuboresha kipindi ili tujue namna gani ya kuboresha hichi kipindi. Lakini vile vile nikuombe kwa wale wafuatiliaji wangu kupitia YouTube, basi muweze kusubscribe hapo ili uwe wa kwanza kupata video hizi hasa pale inapokuwa zikitoka. Asante na karibu sana.